Mbona naona, kwa nini unalia?
Siamini, siamini, siamini.
Huamini?
Mungu wangu, siamini. Mwanangu afunguliwa, nimefunguliwa pia.
Nimepona tena.
Asante Yesu.
Sogea hapa, sogea hapa.
Jamani, na furaha kama kungekuwa kuna mtu kaingia ndani ya moyo wangu. Yaani angeona nilivyofurahi. Yaani nimefurahi kupitiliza. Yaani hata kama ningekuwa na chochote kitu ningemtolea huyu Yesu, lakini kwa bahati mbaya sina chochote, lakini nashukuru Yesu ameniponya tena na ujasiri. Siogopi chochote, siogopi mganga, siogopi mchawi, simwogopi.
Piga kelele! Woo! Wewe Yesu ninabaki nawe. Wewe Yesu nimebaki nawe. We nawe nimebaki. Oh, nimebaki. Wewe nimebaki. Oh, nimebaki. Piga kelele, sema haleluya. Mama anasema haamini. Pole, mtoto wako alikuwa anasumbuliwa na nini?
Mwanangu yani toka kipindi alikuwa anasoma Mafia shule ya msingi. Kipindi hicho kama tilipu mbili imetokea, alikuwa anakaa kwa baba mchungaji mmoja huko, ndo nilikomwacha, alikuwa anasoma, maana nilikuwa nafanya biashara huko. Nikamwomba baba mchungaji, dada yake alikuwa ni rafiki yangu, rafiki yangu huyo akaniomba nimwachie mwanangu akae naye kwa sababu mnatoka. Akaniambia usimhamishe, nitamsimamia kwa sababu hapa ni kanisa, tutamsimamia mtoto atakuwa yuko sawa.
Amen.
Namshukuru Mungu kweli walimsimamia kwa kadri ya uwezo wao. Lakini kuna siku alikuwa katika maombi, mtoto akapandisha huko, badala ya kuombewa akatulia. Wakanipigia simu wakanijulisha kwamba mtoto amepandisha. Mimi tokea nimekaa naye binti huyu, binti ni mtoto wa dada yangu. Dada yangu alishafariki kitambo toka 2018. Dada kaniachia binti huyu, nimemlea akiwa bado ni kwa mara nyingine tena kwenda shuleni wakabishana na mtoto mwenzie, ila yeye alikuwa ni mkubwa, yeye alobishana naye ni binti mdogo. Alivyobishana naye sijui ni nini kilimkwaza, akapandisha kule kule, hakuna mtu aliyeweza kumshika. Mnavyojua Mafia ni kama ni Mafia na Zanzibari si vinawiana eh? Waislamu wengi wakawa namsomea dua, haikuwezekana. Wakabidi wampigie mchungaji aliokuwa anakaa naye binti, akaja kukemea pale, akapunguza ile kasi, akachukuliwa kupelekwa nyumbani. Kufika nyumbani pale kanisani wakakemea, mtoto akawa ametulia. Mara akamaliza darasa la saba akaja hapa. Alivyokuja hapa, amekuja toka mwezi wa 9. Wiki ya Jumamosi ilikuwa ni ambayo siku mimi amepandishwa, yani mbele yangu. Sijawahi kumuona mwanangu akipandisha. Tumelala usiku, mimi nauza mkaa jamani. Nauza mkaa, siku mleta mkali huwa anatuletea kwa sasa hivi ni usiku kwa sababu si mnajua magemu wanawakamata. Kwa hiyo wanaleta usiku saa 8. Muda wa saa 8 tumeamshwa mara ya kwanza. Wakatuamsha tuchukue mkaa. Tukabeba mkaa tukaingiza ndani, nikaambia haya tulale. Saa 7 ilikuwa siku ya kwanza. Tulivyoingia ndani, mtoto anaona vitu live, mtu kaingia ndani asubuhi, hakuniambia kama kuna mtu kamuona. Akaenda zake shule. Alivyotoka shule, alivyofika hata kuingia ndani, alinikuta nje. Akanisimulia, mama, mimi usiku nimemuona mama fulani, ni huyu mpangaji mwenzetu, nimemuona ndani akiwa amevaa katika mavazi ya kishirikina. Sijamuelewa. Nikamwambia mwanangu, jikabidhi mikononi kwa Mungu. Hata kama tukiwa tuna imani ndogo, lakini ipo siku tutakutana na Mungu.
Amen.
Umeona?
Amen.
Tukaachana na hiyo wiki nyingine iliyopita. Ikaja wiki Jumamosi ya juzi, kuacha kutoka Jumamosi ile ndo hii. Jumamosi hiyo tuliletwa mkaa usiku. Yaani Ijumaa, yani niseme ni Jumamosi tu kwa sababu ilikuwa ni saa 8. Tumeletewa mkaa usiku. Alivyofika mwenye mkaa tukaingiza magunia yetu manne ndani. Tulivyoingiza ndani, nikasema sasa huenda ile roho itarudi. Naomba wanangu mtakavyoingia ndani, binti yangu yule na huyu, Nikamwambia ingieni muombe, mtakaposali mlale, huenda tena ile roho itarudi. Wakasema haya mama, wakaenda ndani, wakaenda wakasali, na mimi pia nikaomba, tukalala. Lakini hata ile sijui ilipita sijui ni masaa mangapi, nikasikia mtoto ananiita kwa nguvu, yuko chumbani kwao na mimi chumbani kwangu, ananiita mama mdogo kwa nguvu, unajua nguvu ya kushtukiza eh? Alivyoita hivyo na kupandisha pale pale, kapandisha mtoto analia kama mlivyokuwa mnamuona. Ya kwanza mimi nikimuona mwanangu akiwa anapandisha, ndo siku ya kwanza ndo nimemuona mwanangu akiwa anapandisha.
Na kuona pale ulinihadisia kusema kwamba kulingana na changamoto za mtoto wako umeshtakiwa mpaka
Yani ndo hivyo ndo nakoenda. Baada ya kupandisha moja kwa moja, kabla alivyoniita Messi, nikatoka chumbani kwangu, mpangaji mwenzangu mwenye chumba ambacho tunafatana, ile nagonga mlango anifungulie, binti anifungulie, alikuwa bado yeye aliyekuwa ni mzima, anifungulie. Mwenzangu mpangaji wa chumba cha pili akawa ametoka naye kuja kutusaidia. Tulivyoingia ndani, mimi nikawa tunakemea na mwanangu tunakemea, tunajua tena kuungaunga nguvu, hatuna nguvu za Mungu. Au nadanganya jamani?
Kuunga, hebu mwambie jirani yako kuungaunga nguvu.
Nguvu tunakuwa tunazo, hatuna, tunazo nguvu ni ndogo. Hata kama nikemee mimi siwezi kutoa pepo. Umeona? Tumejaribu kukemea na kukemea na kukemea, lakini haijawezekana. Akatusukuma mimi na mwenzangu, akatusukuma mtu alivyokuwa na nguvu, nyewe wenyewe mmeona. Akatusukuma kwenda mbali, akamfuata yule aliyokuwa anamchezea. Kafika akamwambia, yani ninakuua, kwa nini unamchezea mwenyekiti wetu? Kwa nini unamchezea? Kamkaba ile kumkaba, mnajua mtu kumkaba eh? Kamkaba ile kama nata mpaka mama watu katoa macho. Katoa macho mpaka sikuamini mama atapona. Tukaa tunamnasua mtu kakaba, tunamnasua tuko wawili, mara chumba cha tatu pia naye akatoka. Alivyotoka akatoka naye akasi, mimi ni Mroma jamani. Tuna maji yetu ya baraka eh. Akatoka na maji ya baraka, tukaa tunamnyunyizia huku tukiomba. Vile alivyotoka na maji ya baraka mwenzangu akiomba, mara akawa ametulia akashuka chini. Huyu mama baada ya kuachiwa pale, ye mbio kwa mwenyekiti. Kaenda kwa mwenyekiti, sisi bado tunamtuliza binti. Yeye kaenda kwa mwenyekiti kunishtaki. Yaani hata kushuhudia binti anaendeleaje, moja kwa moja kaenda kunishtaki. Mpaka sasa hivi nina kesi, mnajua? Naweza nikachukuliwa kupelekwa kokote. Mniombee mwenzenu, ndugu yenu, Kristo mwenzenu ambaye nimeokoka kwa siku ya leo na nimempokea Mungu yuko moyoni mwangu.
Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Sema aya ya. Hongera, ngoja tumsikie binti mwenyewe. Pole.
Asante.
Naona una furaha kweli.
Yaani na furaha ya kupitiliza. Yaani kama kungekuwa kuna mtu tu kaingia ndani ya moyo wangu. Angeona furaha niliyokuwa nayo. Jamani, nawashukuruni sana.
Nini kimekutokea baada ya kukanyaga kwenye hii madhabahu ya Sauti ya Uponyaji?
Kilichonitokea? Mimi sijui hata nisemeje. Yaani na furaha kupitiliza. Nimepokea uponyaji. Nimemwona Yesu.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi hata sijui nicho, yani sijui hata kilichokuwa kinanisumbua. Yaani mimi nilikuwepo kuwepo tu kama chizi sio chizi. Yaani nilikuwepo kuwepo tu. Sieleweki, nikienda shuleni sielewi mwalimu anachofundisha, lakini kuanzia leo naamini Mungu hatoniacha tena.
Piga makofi na vigelegele. Hongera, unawaambiaje watu wanaokusikiliza na watu wanaokutazama? Wewe Mungu amekufungua, una jambo gani la kuambia?
Yaani mimi ninachowasisitiza, msimwache Mungu. Msimwache Mungu. Mkimwacha Mungu ndugu zangu ni mtapotea. Kama mimi nilivyokuwa napotea. Naombeni ndugu zangu ni sana sana. Yaani nilikuwaga sina hata ujasiri wa kupanda madhabahuni na kuongea hivi, nilikuwa naogopa. Lakini siku ya leo na furaha na amani na Mungu ameniponya. Asanteni sana.
Asante, Mungu awabariki sana. Tutaongea zaidi na nyie na Mungu awabariki sana. Kanisa, piga.